Yeye sio sheikh wala sio ustadhi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo huwa hasahau kujitambulisha kutaja Alhaji, maana ndio lobaki nalo hilo. Sasa Alhaji, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sauti hiyo haifanani na maulidi ya mkoa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sasa usipochangamka kwenye maulidi ya Rasuli unachangamka wapi? Kuna watu wanachangamkia mpira, wanachangamkia wewe umekuja leo kwa Rasuli, unatakiwa uchangamke sana. Usipochangamka leo, hata siku ya peponi hutachangamka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Angalau Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania Abubakar Zuberi bin Ali Bwana, Mheshimiwa mashehe wa mikoa kutoka mikoa mbalimbali, Mheshimiwa Baraza la Ulamaa Taifa, Mheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, niseme leo binafsi nina furaha kubwa sana, yananikosa hata maneno kama alivyosema MC, kwa sababu mimi ni maamuma mzuri, sina haya wala hadisi, lakini huwa ni msikilizaji mzuri wa mambo haya. Siku moja nilifundishwa na shekhe mmoja akasema, shekhe, jitahidi sana kuhudhuria kwenye maulidi kile unapoitwa, kwa sababu maulidi ile kuna siri kubwa sana. Hata ukiweka nia kama una maradhi, ukila ule wali wa kwenye maulidi ni dawa. Na akanipa sababu kwamba chakula cha kwenye maulidi, aliyeweka nia ya kununua mchele anapata thawabu, aliyepika ni Muislamu, na aliyechangia kitu chochote, kwa hiyo ni dawa. Kwa hiyo nikapata faida. Lakini pia kwenye maulidi kunakuwa na mashehe mbalimbali kama leo alhamdulillah tunayo Baraka Geita. Ndio maana sasa, kwa sababu ni utaratibu, nitoe baraza salamu za baraza kwa ufupi sana, kwa sababu naona mashehe wamejaa hapa, sioni kama kuna jambo la kuambia, isipokuwa sababu ni utaratibu, basi niseme kiasi. Mheshimiwa Mufti, kwa niaba ya Baraza la Uislamu Tanzania BAKWATA Geita, tunayo furaha kubwa ya kutekeleza kauli mbiu yako uliyoitaja mwenyewe, jitambue, badilika, acha mazoea. Kama mimi mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa ambaye naamini ndio mwenyekiti mtendaji wa maendeleo ya Waislamu katika mkoa huu, nimeanza kwa vitendo, na nikushukuru sana leo umetufanyia jambo jema katika mkoa wetu. Umefanya ziara, umekagua miradi yetu. Nathubutu kusema mbele ya Waislamu hawa wenzangu kwamba mradi uliokagua ule wa uchimbaji wa dhahabu, inshallah unaweza kutoa katika mahala tulipo Waislamu tukaenda mahala pengine, kwa sababu nia yangu kama mwenyekiti wa baraza wa halmashauri, nia yangu tufike mahala Waislamu tumiliki uchumi, na inawezekana. Tusiendelee kuishi maisha ya kuchangishana mpaka kiama, hapana. Tunaweza na tunathubutu. Ndio maana mimi nimebuni miradi hiyo mitatu. Umekagua mradi wa nyuki mizinga, nimeanza na mizinga 100 na tayari nyuki wameingia. Maana yake dua Mwenyezi Mungu amekubali kwamba mradi huu uweze kupatikana na tuweze kufaidika Waislamu. Lakini bado kesho tukijaliwa tutakwenda kukagua viwanja vikubwa ambavyo kwa kweli tumepewa na halmashauri ya mji tukishirikiana na mkuu wa mkoa, viwanja vikubwa kabisa ambavyo nilifika ofisini kwako nikatoa ushauri kwamba na tunataka tuweke makao makuu ya mkoa, na dua hii Mwenyezi Mungu anaendelea kuikubali kwa sababu tayari viwanja vile shalipia hati kila kitu, tunasubiri kwenda kupata ramani. Na mimi nilikuomba katika ofisi yako unisaidie, kwa sababu mradi unakwenda kwenye thamani zaidi ya bilioni 3. Kwa mazingira ya Geita naweza nikachangisha watu mpaka nikazeeka kuzidi nilipo. Unahitaji msaada wa kwanza kupata michoro mizuri ya hayo tuliyolenga, kama nilivyosema. Na mambo haya nashukuru Mungu kwa sababu niyatamka kwa mdomo nikaweka kwenye maandishi, leo na viwanja. Kama nilivyosema kwamba kiwanja kimoja kitakuwa na nyumba zisizopungua 4, moja ilikuwa ghorofa 4, moja ghorofa moja jengo la utawala, nyumba la imamu atakayesalisha msikiti huo mkuu wa mkoa, ambayo itakuwa 2 in 1, vyumba vitatu, nyumba ya Bilali ambayo 2 in 1 ambayo atakuwa anatoa adhana kwenye msikiti huo. Sio hivyo, kwa sababu najenga nyumba ya ibada inahitaji kupata uwezesho wa kuendesha. Nimebuni kuwa na maduka zaidi ya 300, lakini viwanja vile nimeangalia juzi, hata maduka 700 yanaweza kuingia pale. Kwa hiyo panapo uhai tutakuwa na mradi mkubwa wenye heshima. Lakini sio hivyo tu, kiwanja cha pili nategemea kujenga rest house ili tuone wakati unakuja shehe, tusikupeleke kwenye mahoteli hayo mengine, tuwe unakuja unalala kwenye hoteli yetu ya baraza nzuri, na inshallah biidhnillah tutaweza kujenga. Lakini haya mheshimiwa, tumeyafanya, tumepitia njia moja. Hii slogan ya kujitambua, acha mazoea. Ninaomba Waislamu wenzangu na viongozi wenzangu tuiishi, tusiitamke kwa nadharia ya kuisema kama kuigiza. Tunaposema acha mazoea, jitambue, maana yake tunaanza na mmoja mmoja kubadilika tabia, kuweka nia ya kuwahudumia Waislamu kwa dhati. Tusiitamke kwa kuigiza kwamba acha mazoea wakati wewe bado una mazoea. Unasema jitambue wakati wewe mwenyewe bado unashangaa. Lazima tuone hatua ya kiongozi mmoja mmoja, unaonyesha kitu ambacho sasa tunajua umebadilika, umejitambua na umeacha mazoea. Na kuna mambo kwa kumalizia, viongozi wenzangu, tujitahidi sana kuepisha migogoro ambayo sio ya lazima, inatuchelewesha kwenye maendeleo. Tunakuwa ni viongozi wa kuingia ofisini kutatua matatizo badala ya kubuni miradi, tunachelewa. Na hili ninaomba kila mmoja pengine katika slogan ya mheshimiwa hii tujitathmini kwamba kama ni kiongozi kwenye baraza, una muda gani unaongoza, nini umekifanya katika nafasi yako. Mimi kwenye mkoa wangu nimeweka haya maelezo kwamba wenzangu tunaochaguliwa pamoja, si lazima umalize miaka hii uliochaguliwa kama huonyeshi unachokifanya, kwa sababu tunahitaji kuonyesha njia. Waislamu hawa wanahitaji kuona matokeo ya baraza hili. Ni baraza kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, maana ni baraza la Waislamu, wanahitaji huduma ili tuweze. Sisi kazi yetu watendaji ni kuhakikisha Waislamu hawa wanapata nyumba za ibada, wanapata miradi, mashehe wanatembea kwenda kutoa kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo viongozi watendaji wenzangu, niwaombe sana, tunaweza tusubutu. Mimi naamini mkoa wangu ni mchanga, lakini baada ya miaka mitatu kama uhai upo, mabadiliko mheshimiwa na kuahidi yatakwenda mbele, kwa sababu nimeanza kwa kauli leo, umeona vitendo, tunaweza kumiliki leseni za kuchimba na mambo mbalimbali. Kwa hiyo niseme kwa haya machache, ndugu zangu Geita, tunataka sisi Uislamu wa maendeleo, na ndiyo maana mimi na ushahidi kwamba Waislamu wa Geita wameshatulia, wametuelewa. Slogan hiyo tunaitumia vizuri, kwa sababu kesho utakwenda kukutana na Waislamu pale msikiti wa Ijumaa, msikiti ambao tumeshakubaliana kwamba huyo sio haja ya mkoa wa Geita tena wenye dhahabu. Tunahitaji tuushushe, tuweke msikiti wa kisasa, na tumeshaanza kuchangia zaidi ya milioni 25 ziko benki. Tunakwenda kwa sababu Waislamu wametuelewa, tumebadilika, tunaonyesha ukweli wa kutenda katika baraza letu. Baada ya maelezo haya, nisichukue muda wa mashehe wakawaletea haya hapa, hapo nikabaki mimi ambaye sina haya. Mimi ya kwangu ni makavu makavu hayo hayo yamenyoka, hayana utaratibu, lakini ndio ukweli wenyewe huo. Wa hadha, salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Mheshimiwa Mufti, huyo ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, na hapo anasema yeye hajui kusema, ndio kasema hivi yani. Sasa mimi naona usimfundishe kusema, ukija kufundisha kusema hatari sasa.